Baba, katika jina la Yesu, naomba Mungu utawale, utakase kipindi hiki cha neno tarehe ya leo, tarehe 1 mwezi huu wa Januari 2021. Baba, tunakushukuru. Naomba ukaharibu kila mipango ya shetani. Neno hili likachenge kila mmoja napoenda kulisikia, na limuinue, limupe moyo kwa miezi 12 tena kuanzia leo, katika jina la Yesu. Unitumie Mungu, maana mimi ni chombo. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome neno hili ili tuweze kuelewa Mungu anataka tutembee naye kwa njia gani. Inasema agano la Bwana na Abrahamu katika kitabu cha Genesis Mwanzo 15 mstari wa kwanza kuendelea. Nitasoma hapo katika Genesis chapter 15 verse 1 kuendelea. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamwijia Abrahamu katika jozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako mkubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye nimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kuzihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. 6. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili. Kisa akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, E Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi? 9. Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake. Ile ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. 12. Na jua lilipokuwa likijua, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yako, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipojua likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unawaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Frati mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadimoni na Muhiti na Mperizi na Mrefai na Muamori na Mkanani na Mgirigasi na Myebusi. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Ilifika mahali vile Biblia imesema, Abrahamu akamuuliza Mungu swali ili ajibiwe, kwa maana aliona miaka imeenda, muda wake umeenda, na yeye hana watoto wale watarithi mali yake atakapotoka. Lakini maandiko imesema hapa, Bwana akamwambia, yule ambao unaona kama ndiye atabiriki sio yeye. Alijibiwa hivyo kwa sababu yeye aliuliza. Kama angeendelea kunyamaza angejibiwa kitu yoyote, lakini ilifika mahali aulize, mimi ni nani atakaye nirithi baada ya kuondoka kwangu? Bwana apewe sifa. Mungu akamwambia sio huyo, lakini nitakupa mtoto kijana atakayerithi mali yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Basi hapa akaambiwa yeye mwenyewe atoke nje ili aonyeshwe nyota za mbinguni. Akaambiwa hivyo ndivyo uzao wako utakapokuwa. Yeye aendelee kumngojea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So ilipofika hiyo kipindi, kulingana na maandiko vile imesema, alingojea sana mpaka akaona miaka imeenda, akacha akasema, akamwambia Mungu, naomba Bwana. Bwana asifiwe. Najua wengine hatupati kwa sababu tuna demand. Kwa sababu tunafanya nini? Tuna demand. Hatuombi kwa unyenyekevu. Hata hii corona najua wengi wamelalamika. Wanasema hata manabii walikuwa wapi? Wangetuambia mapema corona inakuja. Hata Mungu alikuwa amelala, nani angeamuza yeye atuambie mapema? Kazi yao ni kulalamika. Uliza mwenzako, wewe ulikuwa mmoja wao. Bwana asifiwe. Yeye alingojea Mungu kwa sababu alijua Mungu ni mwaminifu, siku yake itafika ili Mungu amuinue kwa kiwango kingine. Na wewe kuanzia leo usilalamike, mweleze Mungu, mwambie Mungu polepole, nimetembea mwaka wa 2020, sikuwa na hii, sikuwa na hii. Naomba Mungu mwaka huu unikumbuke, unipe hii kwa uwezo wako. Bwana apewe sifa. Sio kulalamika, sio kuona kama Mungu amechelewa, sio kuona kama wewe umezeeka. Neno la Mungu halizeeki. Mungu ni mwaminifu, anasema mkiniita nami nitaitika. Ndio maana Abrahamu alijua nitaenda kwa baba yangu nami nitamwambia ninaenda mbele na miaka inaenda na sina mtoto wa tumbo langu, ninakuomba Mungu unikumbuke. Na yeye mwenyewe kwa sababu aliomba kwa hekima, akaomba kwa busara, Mungu akamkumbuka, Mungu akamuinua, Mungu akamfungulia milango na akamwambia nitakubariki. Bwana asifiwe. Ni vile ukikosa kuelewa vile unalifuata neno utakosea. Maana hapa alipoulizwa, alipomwambia Mungu, kumuuliza Mungu, nitajuaje mimi nitakuwa mrithi? Aliambiwa kuja nikuonyeshe vile utafanya ili uwe mrithi. Bwana asifiwe. Akaambiwa ndio nikupee sasa urithi, uniletee kondoo ya miaka ngapi? Kondoo ya miaka ngapi? Na mbuzi ya miaka ngapi? Na ndama ya miaka ngapi? Na ua na Bwana asifiwe. Si tumesoma pamoja nanyi? Ulete na hua na njiwa, na uichinje uikate vipande vipande, unitolee ili niweke agano na wewe. Bwana asifiwe. Akamwambia unipatie, hakuenda kwa shortcut. Bwana asifiwe. Akamwambia unipatie hivyo vitu, ndio mimi Mungu niweka agano na wewe, nikuinue na nikubariki. Bwana asifiwe. Na alipofanya hivyo, yeye alikaa pale achungulie ni nani atakayetoa ile misoga. Biblia imesema ilibidi apewe usingizi alale ili Mungu aongee na yeye. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Alipolala ndio maandiko imesema Mungu mwenyewe na akamwambia. Bwana apewe sifa. Atamuinua na atambariki na atampa urithi, na wale wote anaongoza Watapewa urithi kwa nchi isiyo yao, watakuwa warithi na hiyo nchi itakuwa yao, watapewa kwa sababu ya nani? Ya Abraham. Bwana asifiwe. Lakini Biblia imesema watateswa miaka 400, lakini wale watakao watesa Mungu atawahukumu. Lakini baada ya ile mateso, maandiko imesema watatoka na mali mengi. Piga Yesu makofi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo watateseka, lakini baada ya mateso Mungu akawaambia mtatoka huko na mali mengi. Hapo ndio lile neno la kuvumilia linaingilianga. Uliza mwenzako, wewe ni mvumilivu ama ni kulalamika tu? Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakaambiwa mtawatumikia, mtakuwa watumwa huko miaka 400, watawadhulumu, lakini mimi nitasimama pamoja nanyi. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Yeye mwenyewe akaambiwa wavumilie, na Abrahamu akaambiwa hata wewe siku utakapokufa ulale na baba zako, utalala kwa amani, mzee mwenye miaka mingi, lakini kwa sasa uvumilie. Bwana asifiwe. Unajua hata uwe kanisani mpaka mwaka uishe ni kuvumilia. Mwezi pesa kama hapa itabidi uvumilie. Bwana asifiwe. Maana hapa kuna kichungi, kuna macho ine, kuna vitu yote, itabidi uvumilie. Bwana asifiwe. Kwa hiyo miezi 12 itabidi uvumilie maonyo yale yatatoka kwa Mungu, sio kwa Senior Bishop, sio kwa bishop, bali kwa nani? Kwa Mungu. Na kama utakubali, basi utaona haya mali vile maandiko imesema. Kwa hivyo Mkristo kuwa na mali ni makosa? Ni hatia? Biblia imesema nini? Tuwe na mali. Sasa mwenzako uko na kitu? Uko na kitu tununulie sikukuu kama leo? Ni Biblia imesema tuwe na nini? Na mali. Na tuvumilie. Na hapa mahali tunaishi, mahali popote huko pale uwe mrithi, kwa maana Mungu amepeana hiyo nafasi, wala tunaita jina lake. Tuwe hapa na ploti, tuwe hapa na nyumba, tujenge kanisa kubwa, tuwe warithi kwa nchi isiyo yetu, vile neno limesema. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaona ametii na akamwambia nitasimama na nitatembea pamoja na wewe. Sasa akaweka agano na yeye. Basi kama angetoa kondoo, kama angetoa ile mbuzi, kama angetoa ile ndama, ua na ile njiwa, agano ingeingilia wapi? Bwana asifiwe. Na kwa nini Mungu mwenyewe alimwambia atoe ile vitu yote ili agano ikubalike? Sababu ni nyingi. Ya kwanza, pale anaenda kurithi, kuna makabila mengine ndio yaondolewe mbele, wao wawe warithi. Hiyo ni vita. Ama unafikiri ni mapenzi yako umefika leo? Ama unafikiri waganga na wachawi wanakupenda sana, wanakuombea uishi miaka mingi? Bwana asifiwe. Ndio uwe mrithi, uwe na biashara iendelee, uwe na afya njema, watoto wako wabarikiwe. Ni lazima wawekee agano kati yako na Mungu, ili wakiguswa, Mungu anaona ni nani anagusa mtoto wangu. Anakuja karibu, anasema huyu hapana, nitakufanya kipofu, ndio ujue huyu ni wangu, uteseke. Bwana asifiwe. Ndio maana tumekuja tumuite Mungu, tuweke agano mbele yake, atuongoze katika safari ya imani. Kitambo mwaka uishe, yale ambao tunahitaji Mungu huyo atutendee, tuyaweke mbele yake, tumwambie Mungu, tuko na kazi ya mikono, utulindie kazi, utulindie biashara, utulindie afya yetu, utuondolee magonjwa katika jina la Yesu, ili tuweze kuishi maisha ya amani katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukikataa useme Utaenda mbele bila agano hautafika. Abrahamu ni mtu ambaye alikuwa wanaongea na Mungu uso kwa uso, walikuwa marafiki, lakini alimwambia lazima utoe ili unipatie, ili na mimi niweka agano na wewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kukaa chini na kupiga stori na kusema nimeokoka haitoshi. Shetani atakuwa Musa hapo mahali umekaa na atakushinda nguvu. Lakini wale waliotambua siri ya Yesu, wao ndio watakuwa washindi. Shetani atawatafuta lakini hatawapata, maana Mungu wa mbinguni atakuwa anawalinda. Maana wao walitambua siri ni Yesu. Hata wana wa Israeli walishinda vita, maana yule aliyekuwa pamoja na wao, Mungu wa mbinguni alikuwa ananena naye uso kwa uso. Wakipiga kelele anarudi kando, anaambia Mungu, hapa watanipiga nifanyaje? Nawaambia baba, ile fimbo konga hapo, kama ni maji hakuna itoke, watakunywa watanyamaza, na wanakunywa wananyamaza. Safari inaendelea. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo inafaa Mkristo aliyeokoka ajue nyuma kuna adui, ajue yale mambo alikataa zamani yatamuandama, yatajaribu kumrudisha nyuma ili wakosane na Mungu. Kama hatagundua siri haraka na aseme kama Abrahamu alifanya hivi, mimi naweza fanya nini ili shetani akinitafuta asije akanipata. Leo hii kuna wengi walipoteza mali, kuna wengi walipoteza hata kazi kwa sababu ya corona. Vitu yote na uchumi ilisimama. Hata watu wengi mwaka wa 2020 wamezaa kufa na wamezikwa, lakini tuko hapa kwa ajili ya neema ya Mungu. Inafaa tushukuru Mungu. Bwana asifiwe. Inafaa tushukuru huyu Mungu kwa sababu ametulinda kwa neema yake. Si kwamba tuko wema kabisa, lakini tunaishi kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo neema ndiyo itakufanya mwaka huu ajali ile shetani amepanga iwe mbali na wewe. Bwana asifiwe. Ile mikutano kutoka jana usiku imefanywa na wachawi uteseke mwaka huu. Tunataka tuicancel in the name of Jesus, ili wewe ufanikiwe, ubarikiwe, upate kibali, ukubalike popote uendapo, na Yesu ainuliwe. Bwana asifiwe. Ama unafikiri walilala usiku? Hao hawahitaji polisi, na hata polisi akifuata wako na mkutano hata waona, hata jua wako na yeye hapa. Pengine awe wa roho atatambua eneo hii haiko sawa, wacha niondoke, ama niite damu ya Yesu itawale, itawanye hii mikutano yote na iende mbali, ili Mungu wa mbinguni atukuzwe milele yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atafanya wale watapigana na wewe walale usingizi wasikuone tena, ili uinuliwe, ubarikiwe na mwaka huo wa baraka mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo hapa vile maandiko imesema, kabila 11 walipewa warithi Abrahamu na watu wake. Tumeanza mwaka leo, wewe utapewa nini? Kama Abrahamu yeye mwenyewe wakati aliamua na akasema, wacha niulize Mungu swali, mimi naenda mbele na sina hii na hii. Mungu alijibu. Bwana apewe sifa. Sasa hapa yeye alipewa mtoto na akapewa urithi, wakariti ile sehemu iliyonona ili walime yale mashamba ya kabila 11 walipewa, kwa sababu kile Mungu aliitisa Abrahamu alipeana, ndiye abarikiwe. Bwana apewe sifa. Na uwe hatukuangi na agano mbili. Ambia mwenzako hatukuangi na agano mbili. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hakukuangi na agano mbili. Uwezi weka hapa tena uende kwa mganga uweke. Utakosana na Mungu. Utakosana na Mungu.
Agano ni moja na ni takatifu. Ile ingine walifanya usiku wao waganga na wachawi ni yao, maana giza na nuru haviwezi vikaambatana kamwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Wewe hujui kuna wale wamefanya yao na wakasema huu mwaka uhangaike uteseke, na hata kazi nzuri usipate, pesa ukipata kwa mkono ni kama inapita, hata ukipata milioni. Wao walifanya agano na setani wao. Agano yako na Mungu wewe uliyeokoka iko wapi? Bwana asifiwe. Muulize, iko wapi agano yako ambayo ulifanya na Mungu? Iko wapi? Na ujue kwamba mwaka huu kuna wale wamefanya agano na masetani yao ili wakutoe katika uokovu. Uone kama Mungu hawezi. Hata ukiangalia hii kanisa ama ukiangalia mahali watumishi wanaomba wanasema, nilitembea 2020 na kanisa niliona kifumbi, sasa wacha nijaribu hii njia ingine. Uliza mwenzako, hii njia ingine ni wewe. Mwambie njia ni Yesu. Njia ni Yesu. Njia ni Yesu. Ndiye Abrahamu alifuata na sisi ndio tutafuata. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua utaenda kwa mganga, mwisho utamalizia hapa. Bwana asifiwe. Utaenda uweke huko kila kitu, lakini mwisho utamalizia hapa katika madhabahu ya Bwana. Bwana apewe sifa. Soma Biblia vizuri, nasema kazi ya Shetani alipewa ni kutesa, kuua na kuangamiza. Kwa hivyo wewe atakufanya rafiki kwa muda kidogo ndiye akuangamiza. Bwana apewe sifa. Lakini wale waliochagua kumwamini Mungu hao wamesimama wima kama mlima wa Sayuni, hawatatingizika kamwe, hata jambo gani litendeke. Ili wewe leo umechagua kuanza na Mungu, umeweka msingi ulio bora, msingi imara ambao hautatimizwa, hautatingizwa milele. Kuna wengi wamekufa, wamezikwa na unawajua. Hata Abrahamu aliambiwa hata yeye atafika wakati akufe, lakini kama amesiba miaka mzee yake ilitabiriwa. Ukiwa karibu na Mungu hakuna jambo linaweza fanyika bila Mungu kujuliza watumishi wake. Bwana apewe sifa. Kama unamcha Mungu na unamwamini, kama kuna mabaya shetani amekuandalia, manabii wa Mungu watapewa ujumbe, wataambiwa, ombea fulani kuna ajali mbele, ombea fulani kuna kifo kwa nyumba yake, ombea fulani kuna kisirani kwa kazi yake. Lakini kama uliweka agano mbili, ufunuo kama hiyo itatoka wapi? Maana ukijichanganya, Mungu anatoka, anakuacha utembee peke yako, na hapo ndipo utaenda utashindwa na safari, mwishowe utasema umerogwa. Hapa maandiko imesema vizuri, yeye mwenyewe akauliza Mungu swali na Mungu akamwambia uniletee. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia uniletee ili nifanye agano na wewe. Uliza mwenzako, wewe umeleta nini? Ni jogoo. Bwana Yesu asifiwe. Ni Biblia inasema, kwa maana wao wale watu wa giza wamefanya agano ya giza juu yako wa kuangamiza. Sasa wewe ukifanya yako na Mungu, watakutafuta hawatakupata, wataomba uangamie. Wakisikia gari yoyote imepata ajali watauliza, hiyo ndio ilikuwa inambeba. Pole sana, sio hiyo. Bwana asifiwe. Maana Mungu atatembea na wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hiyo usijali mateso. Biblia imesema miaka 400. Hakuna hapa mtu wako hata 100. Hata miaka 100 hapa hapo. Hakuna. Lakini hawa miaka 400 wapitie mateso. Lakini mwisho watoke na baraka.
Kwa hivyo kile kipindi na yale madogo, yale mazito uliona ni mazito yamekulemea, hiyo kipindi imepita, na sasa Mungu anataka akuinue kwa kiwango kingine. Bwana apewe sifa. Kama alimuinua Abrahamu na nyumba yake na wale wote aliyetembea pamoja na wao, wewe pia atakuinua, lakini kama utaamini. Bwana asifiwe. Hapa Abrahamu alisema ninaamini. Bwana asifiwe. Ndiye akaambiwa kuja uonyeshwe baraka zako, akahesabiwa nyota na akaambiwa utabarikiwa kama hizo nyota na uzao wako utabarikiwa. Hivyo inamaanisha mzazi yule ameamua kutenda mema, hata watoto wake watabarikiwa. Bwana apewe sifa. Hakuna mtu ambaye amechagua kumwamini Kristo na hapa nyuma apate shida. Hiyo haiwezekani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama mwaka jana ulitembea na umaskini, ulikosa pesa, tumeambiwa sasa ilikuwa ni mwaka wa corona, mwaka ambao vitu yote ilisimama. Lakini sasa hiyo mwaka tuhesabu ni mwaka moja, lakini ni kama miaka 400 ya mateso. Ili sasa 2021 na sisi tuone amani, tuone baraka na tuwe na mali kwa mikono yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huu utakuwa mwaka wa baraka kwetu wale tumeamini. Bwana asifiwe. Abrahamu akaulizwa, unaamini? Akasema naamini. Baraka zikaingia. Simama na wewe nikuombee uamini, ili baraka ziingie kwako. Mungu akubariki. Bwana apewe sifa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, uliyefanya agano na Abrahamu, hata leo hujabadilika. Wewe ndio yule jana, leo na milele, Mungu wa mbinguni mwenye heri. Yale yote tulipitia mwaka jana 2020, ukiwa mwaka mgumu, mwaka wa corona, Baba, tumefunga hayo mambo ya mwaka jana katika jina la Yesu. Baba, tumefunga magonjwa yote, mateso yote na umasikini na roho ya struggling, roho ya kukataliwa, Baba, ya mwaka jana tumeifunga katika jina la Yesu. Tumeikemea ishindwe katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi na Mungu wa mbinguni, Abrahamu alipoulizwa Baba, Abrahamu alipokuulizwa mbariki, Mungu ulimpa maagizo na yeye alipofuata maagizo, maandiko imesema Baba, ulifungua nyota yako ukamfanya awe mrithi. Naomba leo yoyote ameamini mwaka huu Baba, mahali popote anaishi, hata kama ni nchi isiyo yake, hawe mrithi kulingana na neno lako, hawe mrithi kulingana na neno lako, hawe mrithi kulingana na neno lako, hawe mrithi kulingana na neno lako. Ainuliwe katika jina la Yesu, abarikiwe katika jina la Yesu, popote abarikiwe katika jina la Yesu. Kwa biashara abarikiwe, kwa ndoa Baba abarikiwe, kwa masomo ya watoto abarikiwe katika jina la Yesu, wainuliwe kwa kazi ya mikono wainuliwe, kila vizuizi mbele Baba ukaondoe katika jina la Yesu. Baba ukaondoe, kwa maana wameamini, kwa maana watu wako wameamini. Popote pale wako Baba, nimewabariki katika jina la Yesu. Mwaka wa 2021 uwe wa baraka kwao, uondoe mateso, uondoe kilio, uwe mwaka wa amani na mwaka wa baraka. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki. Bwana asifiwe. Ili tusikize Roho wa Mungu anasema nini kuhusu kanisa lake na watu wake. Bwana apewe sifa. Mimi vile imefika saa 6 sijalala mpaka saa 9:30. Nilikuwa nalilia roho zenu na kuombea ili kanisa na kujiombea pia mimi, ili Mungu asimame na mimi na nyumba yangu mwaka huu, kwa maana mwaka ni mrefu na una mambo mengi, lazima tumuhusishe Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nilipoomba nilipewa hivi. Hata leo kwa wale nimeombea wokovu hapa, Huyo mwenye nilipewa laini yake hakuokoka, kwa sababu nililetewa majina yake na namba ya kiatu ya mguu ila anafaa namba 39 na ni mama. Na aliapa akasema yeye atasimama kupinga kanisa hii. Lakini niliambiwa na Roho nikifika hapa nipeane huo ujumbe na niseme kanisa hii ni kisima kisafi, ni kanisa takatifu, ni kanisa ya baraka, itazidi kubarikiwa na itazidi kupanuka, na wengi watakaoijia na kuamini watabarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alipewa onyo atubu na amrudie Mungu baada ya siku 7. Nilipoendelea kuomba hiyo masaa nilipewa bendera inateremshwa ya Kenya inapandishwa mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara ya tatu. Nikauliza Mungu, inamaanisha nini? Naona kuna mtu anaiteremsha mpaka chini tena anaipandisha, lakini ikipanda ifiki juu, inafika katikati. Nikaambiwa hiyo inamaanisha mwaka huu kutakufa watu wakubwa wa nchi watatu, na itamaanisha hiyo bendera itapepea nusu mlingoti. Kwa hivyo kanisa hili la nabii tukapewa miezi 2 kuombea taifa letu la Kenya na kuombea viongozi wetu ili Mungu awapee maisha marefu. Bwana asifiwe. Mwaka huu utakuwa wa baraka kwa wale peke yao waliyechagua kumwamini Mungu bila kuchafua mavazi yao, bila kuchagua mavazi yao. Au Bwana alisema atawabariki, tena atawabariki sana. Kwa hivyo mwaka huu hautakuwa rahisi, lakini ni neema ya Mungu itasimama pamoja na sisi. Hivyo ndivyo Bwana aliniambia niwaambie, mwaka huu hautakuwa rahisi, bali mwenye atasimama na kufanya mapenzi ya Mungu, mwaka huu utakuwa wa baraka kwake. Kuna wachungaji niliambiwa niseme hiyo 17 wako na kanisa mbalimbali, lakini hawa sana sana ni witini Nairobi. Ni wachungaji 17, lakini wote ni wafuasi wa Shetani. Na Mungu alisema ya kwamba tuombe tutubu, kwa maana wanawekelea watu mikono, wanawafunga, wanawapea roho isiyotokana na Mungu ili wakatae Kristo. Kwa hivyo wamewekwa ili waweze kuingiza watu wengi kwa devil worshippers. Hivyo Roho alisema tuombe kutoka sasa mpaka mwezi wa 4 ili mipango yao yote iishe, na itaisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa hili limepewa jukumu ya kuomba na kufunga mabaya ya Shetani na kufungua yaliyo mema kulingana na vile Roho Mtakatifu alipeana hiyo ripoti usiku ilipofika saa 6. Bwana Yesu asifiwe. Niliona hapa nikionyeshwa kitu kama mpira, inakuja inafika inarudi, inakuja inafika inarudi, lakini nikaomba nikaambiwa hiyo ni laini ya roho. Lakini raundi hii ilikuja tofauti, maana mara mingi haikujangi hivyo. Sasa nikaambiwa kuna watu wengi hapa wako na vipawa mbalimbali, lakini wengine wamekataa kujitakasa na kuomba ili wakuwe tayari wapokee. Ndio maana ilikuwa inakuja inafika inarudi, maana inakuta mahali inafaa kuingia hakuja tayarishwa bado kidogo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kanisa hili siku 9 Roho akasema tutubu kama kanisa ili Roho Mtakatifu aingie kwa wengi ili kazi yake iwe rahisi. Siku 9 Roho akasema kila mmoja atubu. Sio wakati unatubu siku 9, sio kusema unataka Mungu akubariki uwe na mali, hapana.
Utubu hizo siku 9 na kumwambia Mungu, vile uliniokoa, usiwache nikae na wokovu peke yake, bali Roho wako anitawale ili niweze kuyatenda yaliyo mapenzi yako. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo leo mimi nitaomba na Mungu wa mbinguni atatenda mapenzi yake. Bwana apewe sifa. Hakuna mganga atasimama mbele yetu, hatuwezi. Hakuna mchawi atasimama mbele yetu, hatuwezi. Hakuna devil worshiper atasimama mbele yetu, hatuwezi. Maana Bwana alisema niwaambie, yeye ako pamoja nasi ili atuokoe na kisasi hiki. Huo ndio ujumbe wa mwaka mpya. Last week on Sunday tulikuwa hapa tukaomba. Sitawacha kumshukuru Mungu kwa hiyo. Mlisikia nikiomba hapa nikawaambia Roho ameonyesha mawe ikitegwa pale kwa gari yangu. Nashukuru Mungu kwa maana nililetewa hiyo mawe. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana. Jambo lingine ile niliwaambia tutaombea wanafunzi. Hata ile kalamu mlisikia Roho alisema hapa ya red inafika mahali inageuka inakuwa nyoka. Nashukuru Mungu kwa maana hiyo imeshaletwa na imechoma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ibada ya kuombea watoto nitaiomba next Sunday, ndio nitaombea watoto warudi shule. Na nyinyi Wakristo mliamini, Roho aliniambia nitawatakasa na mafuta ya mwaka mpya, si leo. Leo kuna maombi tofauti na kuombea. Next Sunday ndio nawatakasa kila mmoja na mafuta, nikiombea na watoto warudi shule, ili neema ya Mungu izidi kuwa pamoja nasi. Kwa hivyo Wakristo tupendane na tuombeane, tumngojee Mungu. Hii kipindi ya corona imeleta mambo mengi hata kwa watoto. Ukiona mtoto wa mwenzako alipotea, ama pengine ni msichana, pengine amekuwa na mimba, pengine ni kijana ameingia kwa madawa ya kulevya, usianze kumsengenya na kusema tulijua tu atamshinda. Na wewe unasahau uko na watoto. Kwa hivyo kwa ufupi, tuombeane sisi kwa sisi ili Bwana wa majeshi atujalie neema na baraka.
Ondoka mwenzangu, ondoka kwa shetani, kimbia kwa mabawa ya Yesu, maana kwake kuna amani, upendo na umoja. Ondoka mwenzangu, ondoka kwa shetani, kimbia kwa mabawa ya Yesu, maana kwake kuna amani, upendo na umoja. Ewe mwenzangu wa shetani, Mwamba wangu, kimbilio la maisha yangu,
Unilinde
na yule mwovu shetani, niyashinde majaribu yake yote, ili nione uso wako siku ya mwisho. Majaribu ya shetani pia magonjwa, hata shida nilizipata mwaka jana. Wanipenda Bwana ulinipigania,
nimeona nguvu zako za milele.
Majaribu ya shetani pia magonjwa, hata shida nilizipata mwaka jana. Wanipenda Bwana ulinipigania,
Nimeona nguvu zako
za milele. Mwamba wangu, kimbilio la
maisha yangu, unilinde
na yule mwovu shetani,
niyashinde majaribu yake yote, ili nione uso wako
siku ya mwisho. Mwamba wangu, kimbilio la
maisha yangu, unilinde
na yule mwovu shetani,
niyashinde majaribu yake yote, ili nione uso wako siku ya mwisho.
Sasa leo nakuomba mwaka mpya, ili nipate kibali machoni pako. Niongoze kwa uwezo wako Bwana, ili nione uso wako siku ya mwisho. Sasa leo nakuomba mwaka mpya, ili nipate kibali machoni pako. Niongoze kwa uwezo wako Bwana, ili nione uso wako siku ya mwisho. Mwamba wangu, kimbilio la maisha yangu,
Unilinde
na yule mwovu shetani, niyashinde majaribu yake yote, ili nione uso wako siku ya mwisho.
Mwamba wangu, maisha yangu, unilinde
Kimbilio la na yule mwovu shetani,
niyashinde
majaribu yake yote,
ili nione uso wako
siku ya mwisho. Mwamba wangu, kimbilio la
maisha yangu, unilinde
na yule mwovu shetani,
niyashinde
majaribu yake yote,
ili nione uso wako
siku ya mwisho.